Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika lisilo la serikali la ECLAT Foundation la wilayani Simanjiro mkoani Manyara limeahidi kujenga madarasa matatu ya shule mpya ya sekondari Songa Mbele ya mji mdogo wa Mirerani yenye wanafunzi 200 wa kidato cha kwanza ili kupunguza mrundikano darasani. Mwenyekiti wa shirika la ECLAT Foundation Peter Toima akizungumza Machi 18 kwenye kikao cha baraza la mamlaka ya mji mdogo wa Mirerani amesema lengo lake ni kuunga mkono juhudi za maendeleo.
Kwa hiyo tutawaunga mkono katika jitihada hizi za kujiletea maendeleo wenyewe kama mji mdogo wa Mirerani hapa wilayani Simanjiro. Ni kuweka utaratibu tu sasa kwamba katika kazi hii tunashirikishana vipi, ni kitu gani kilichoanza tayari, mko katika hatua ipi, halafu tukiweka huo utaratibu wa pamoja ndio tunaweza tukafanya kazi. Mimi nilipokuja hapa nilijua kabisa kwamba kwanza nilijua shule imekwisha anza, hicho kitu tunafahamu, lakini nikajua pia kwamba kuna kazi zinazoendelea, inawezekana kuna kazi zinazoendelea. Hapa mmesema kuna madarasa, kuna vyumba vitano vya madarasa, lakini kuna watoto 200 na leo tuko mwezi Machi. Kwa kipindi kifupi kijacho tutaingia mwaka mwingine, watakuja watoto wengine 200 au zaidi, na kwa hivyo mtahitaji kuwa na vyumba vingine vipya vya madarasa kwa ajili ya watoto hao.
Mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Mirerani Adam Kobelo amesema ameamua kujenga shule hiyo baada ya watoto wa eneo hilo kutembea kilomita 20 kila siku ili kufika shule ya jirani.
Mimi nawaambieni kweli ni kitu cha kujisikia vizuri, kitu kingine chochote. Yaani kuliko ungepewa zawadi yoyote. Kwamba unaweza ukakaa ukachekecha ukafikiri mawazo mkapanga mkasema tumuite mtu, mtu akaja na akawafanyia kitu. Hilo ni jambo mimi kwangu nasikia raha. Yaani mimi imetosha kabisa. Yaani mzee nikushukuru. Yaani nichukue fursa kukushukuru kwa sababu kwanza hujaniangusha. Kwa sababu mwisho wa siku singekuja na baraza niliwaambia tutampata huyu mzee. Wangesema huyu mwenyekiti wetu vipi? Lakini mimi nikushukuru sana, yani sana sana sana.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani Simanjiro Awadh Omari amesema ECLAT Foundation inapaswa kupongezwa kwa hilo, kwani hivi sasa jamii haiwezi kushikwa mashati tena kwa kutochangia elimu.
Kwa sababu nina hakika yale ya mwenyekiti yametosha. Nikiongeza naweza nikaharibu. Niseme tu kwamba huko tulikotoka tulikuwa tuna uwezo wa kuamua hapa kwamba tuunde timu itakayoweza kushika watu mashati tupate madarasa ya kutosha. Lakini leo ukishika watu mashati huko utabaki na hayo mashati na hamna mtu atakuja kuchukua. Kwa sababu watu hawana. Mazingira yamebadilika. Tanzanite iliyokuwa inategemewa sana kwa kipindi hicho nayo pia haitoki kama ilivyo. Lakini ujue na serikali sasa hivi imeweka macho yake manne kwenye Tanzanite. Kwa hiyo hata mzunguko ukipitishwa pale Tunduru, kama ulipita siku fulani, ukiangalia na leo wewe mwenyewe utasikitika. Utafikiri watu wa Mirerani wamehama wote. Hata hivyo tumekuwa tukijaribu sasa kufanya mazungumzo na serikali ili tuangalie na wao waangalie ni mambo gani yanatakiwa kufanyika ndani ya ukuta na mengine yasifanyike kule, yafanyike nje ya ukuta. Kwa sababu bila hivyo hatari kubwa itakayokuja, ukiachilia mbali kwamba mji huu tunaona unakufa, lakini hatari nyingine ndugu zangu ni kwamba wanaokwenda sasa hivi, kuna nyumba zingine ukienda nyingi tu zimefungwa sasa hivi kwa sababu baba na mama wako wapi? Wako ndani ya ukuta, na hao watu wanarudi usiku. Hivi niambie, mtoto aliyeenda shule ambaye anarudi saa 10 au saa 9 akija nyumbani amkuti baba na mama, hivi baadaye huyu mtoto akaendelea hivyo, maana yake anaenda kwenye magrupu, mtakuwa na watoto.
Naye mkazi wa mji mdogo wa Mirerani Maulid Kilomo amepongeza hatua hiyo ya ujenzi wa madarasa kwani Toima amechangia maendeleo.
Jambo la msingi kama hilo. Kujenga madarasa matatu ni kujitolea, ni jambo la msingi sana. Ni jambo la msingi kwa sababu watoto wanategemea elimu, na elimu bila sisi wazazi watapataje elimu? Huyu Peter Kiroia amefanya jambo la msingi sana. Kujenga ni mfano mzuri kwa wakazi wa Mirerani. Tuangalie mfano na ndio mfano wa kuiga. Huo ndio mfano ambao ni mzuri wa kuiga. Watoto wetu watasoma vizuri, Watapata madarasa vizuri. Hayo ndio mambo ya msingi ya kufanya.
Mji mdogo wa Mirerani wenye kata mbili za Mirerani na Endiamtu una shule mbili za sekondari ya Mirerani Benjamin Mkapa na Songa Mbele.